Kwenye video hii na share na wewe aina 7 ya watu ambao watakufanya ufanikiwe zaidi. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Mafanikio hayaji ghafla tu, na moja kati ya factor muhimu ya mafanikio ni si nyingine ila ni ushawishi wa watu ambao unaotumia sana muda nao. Ni rahisi kuelewa jinsi ambavyo watu unaotumia nao muda wanavyoweza kukufanya au wanavyoweza kuchangia kukufanya unavyofikiria, unavyojisikia au unavyochukua hatua kila siku. Fikiria kutumia muda na watu ambao au wajasiriamali ambao wamefanikiwa tayari, ambao wanaendesha biashara kubwa. Unafikiri mazungumzo yenu yatakuwaje? Au mtazungumza umbea tu? Hapana, siku zote makundi ya watu wanazungumza mambo mbalimbali au mada mbalimbali. So hii ndio maana kuna quote inasema, if you hang out with 9 broke people you're gonna be number 10. Kama ukijihusisha au kama ukiwa na watu ambao 9 waliochoka, then wewe utakuwa ni wa 10. Hauwezi kuwa na mafanikio na marafiki ambao siku zote ni wavivu, ambao siku zote wanalaumu na kulalamika, ambao siku zote wanafikiria hasi, always they're talking about negative stuffs. So hii ni aina 7 ya watu ambao watakufanya ufanikiwe zaidi. Aina ya kwanza ni watu waliokuwa na ndoto kubwa na maono makubwa. Hii ni kweli, kama unataka kufanikiwa unahitaji kwanza kuanza na ndoto. Unahitaji kujua wapi unataka kwenda, nini unataka kufanikisha kabla ya kuifanya ndoto yako kuwa kweli. Na hii ndio maana unatakiwa kuwa na watu au marafiki au ndugu wenye ndoto na maono makubwa. Watu wamekuwa wakizungumza kuhusu ndoto na maono yao makubwa na marafiki zao, na wale ambao wanafanya kweli ni wale ambao wanaamini wanaweza, ambao wapo serious kuhusu na ndoto zao na maono yao makubwa, na ndio maana wanashare na wewe kama rafiki. Japokuwa kuna wapo ambao wanawakatisha tamaa, na ndio maana Mwenyezi Mungu amekuonesha wewe hayo maono. Wewe ndio ambao unaona hayo maono ya nini unataka kuwa, nini unataka kufanya and all that kind of stuff. So kuna mtu mwingine anaweza akawa ana maono makubwa, lakini ukaenda kumwambia rafiki yako au ndugu yako, then akakukatisha tamaa. Hii ni kwa sababu si yeye ambaye anaonyeshwa hayo maono na Mwenyezi Mungu, bali ni wewe. So hakikisha kuwa unaweza kuyafanikisha hayo maono na ndoto zako kubwa kwa kuwa na watu ambao siku zote nao wana maono na ndoto kubwa, ambao wataweza kukupa ile drive, wataweza kuinfluence wewe kuweza kufanikisha hayo maono na ndoto kubwa ulizonazo. Unapozungumza watu ambao waliofanikiwa, chukua tu mfano kama Mbwana Samatta, ambaye naamini kama ukizungumza naye utafeel his commitment, right, kwenye ndoto yake. Atazungumza kuhusu kushinda mataji na makombe na kuwa the best of all time. Hauwezi kujihusisha na kuwa na marafiki wavivu na kuwa na mafanikio. Na ndio maana champions always have other champions friends. Watu ambao wanataka kufanikisha matokeo ya kushangaza katika maisha, lazima wanakuwa na maono ya kile wanachotaka kukifanya, kile wanachotaka kukifanya, kile ambacho wanafikiria siku zote vinakuwa ni vikubwa na vinakuwa na mbali, wanafikiria mbali kuhusu maisha yao yanayokuja. Moja katika kazi ya, I mean, moja katika aina ya watu ambao siku zote utaweza kufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako ni watu ambao wanakuwa na maono makubwa na ndoto kubwa. So kama utakuwa na cycle ya watu wa style hii, then unaweza kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha, unaweza kupata mafanikio yale ambayo unataka kuyapata. So siku zote influence, kuwa na cycle, kuwa na marafiki, kuwa na ndugu ambao always they have those big dreams and clear visions. Hiyo ni aina ya kwanza watu ambao unatakiwa kuwa nao muda wote. Aina ya pili ni watu ambao wenye akili ya kukua na sio akili mgando. Kuna aina mbili, right, ya akili ambazo zina shape jinsi unavyofikiria. Aina ya kwanza ni growth mindset. Hii ni akili ya kukua. Aina ya pili ni fixed mindset. Hii ni akili aina ya mgando, right? Huyu mara nyingi afikiri vitu vingi, always anafanya kila kitu kile kile kila siku. Unatakiwa kuwa na watu ambao au marafiki wenye akili ya kukua muda wote na sio mgando. Watu wenye akili ya kukua, growth mindset, wanaamini kuwa chochote kinawezekana, wanakuwa na lengo na wanaamini kuwa wanaweza kufanikisha. Wanaangalia kufeli kama fursa ya kukua na huwa wanajifunza vitu vipya na kuwa na nia ya kujipia changamoto wao wenyewe kubadilika. On another hand, Watu ambao wenye akili mgando hawaamini kile wanachotaka kuwa kinawezekana. Wanaangalia kufeli kama kikwazo na hawataki kusikia swala la kutoka kwenye comfort zone, right? Hawapo tayari kubadilika kabisa. Si watu ambao wanapenda changes katika maisha yao, right? Always wanafikiria kitu kile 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 kila siku. Hawapo tayari kujifunza vitu vipya. Na kama utakuwa na marafiki wa aina hii, then mafanikio kwako inaweza kuwa ni ngumu sana kuyapata. So watu ambao unatakiwa kujihusisha nao, watu ambao aina ya pili ya mtu ambaye au watu ambao unatakiwa kuwa nao ambao wataweza kusaidia kufikia mafanikio ni mtu ambaye au watu ambao wanakuwa na growth mindset na sio fixed mindset. So kuwa na marafiki au watu ambao tayari wapo tayari kujifunza na kutengeneza mabadiliko chanya na kuamini kwamba mambo yanawezekana, then hii inaweza kawa ni heri sana kwako, inaweza kawa ni kitu kizuri sana kwako. Unatakiwa tu kuangalia changamoto kama vitu vya kukukuza kuliko kama vikwazo ambavyo vinaweza kukusimamisha na kukurudisha nyuma, right? So ukiwa na cycle ya watu ambao always they have that growth mindset, wana ile growth mindset, wana ile akili ya kukua na so fixed, always wanafikiria nje ya box, always wanafikiria changes katika maisha yao, then this will push you. Hii itakusukuma na wewe kuweza kuchukua hatua katika maisha yako, always kujifunza vitu vipya katika maisha yako na kuweza kufanikisha kile ambacho unachokitaka. Aina ya tatu ni watu ambao wanapenda kujifunza, right? So katika cycle yako, marafiki, ndugu, hii ni aina ya tatu ambao watu ambao wanaweza kufanya ufanikishe kile ambacho unachotaka. Watu ambao wanapenda kujifunza. Kuwa na watu ambao siku zote hujifunza. Hauhitaji kuwa na marafiki au watu ambao wanajua kila kitu, right? Kuna wale marafiki ambao siku zote wao kila kitu wanakijua na hupo hapo au katika hicho ambacho unachokifanya kwa sababu ya kile ambacho unachokijua. Kama unataka kujua zaidi, lazima uweze kujifunza, lazima uongeze maarifa, lazima uongeze ujuzi wa kile ambacho unataka kukifahamu, right? Ukijifanya unajua kila kitu, ukiwa na marafiki wa staili ambao wanajifanya wanajua kila kitu, then hao hawapo tayari kujifunza, then hii itakula kwako pia. Katika biashara, maisha, hakuna aliyezaliwa bingwa, mabingwa wanatengenezwa, na hii ndio inamaanisha unaweza kushinda katika chochote unachotaka kufanya na unaweza kufanikisha malengo yako yoyote unayotaka kufanikisha as long as una nia ya kujifunza kuhusu unachokifanya, kujiboresha. By the way, nizungumzia jinsi gani unaweza kuwa the best katika kile ambacho unachokifanya. Kuna video ambayo nimezungumzia hii, inaweza kukusaidia sana. Video yenyewe hii hapa. So iangalie hiyo video, then unaweza kujifunza mengi sana kuhusiana na hilo pia. Imagine kama unataka kuwa YouTuber lakini haujui jinsi YouTube inavyofanya kazi. Kama kweli ndoto yako na una malengo nayo, lakini haujui chochote, then itabidi ujifunze na kujiboresha kila siku, right? YouTube ina mambo mengi sana. So kama ni ndoto yako, kama ni maono yako ambayo unataka kuwa YouTuber siku moja, then anza kujifunza right now, kwa sababu YouTube ina mambo mengi. Hauwezi kutaka kufanya kitu at the best, right, lakini haukifahamu. So always learn something new. Naelewa wengi wetu huwa hatutaki kujifunza na kusoma kwa sababu kusoma mara nyingine huwa kuna boa, right? Lakini you have to. Watu wanapenda kutumia muda wao kwenye social media zaidi kuliko kutumia muda wao kuwekeza, kujiwekezea wao wenyewe kwa kusoma, kwa kuongeza maarifa mbalimbali kila siku. Popote utapomwona mtu ambaye anasoma sana, mtu ambaye anajifunza sana, siku zote jifunze mambo mapya na mfanye huyo mtu awe rafiki yako. Yaani mtu ambaye siku zote anapenda kujifunza mambo mapya, mtu siku zote ambaye anapenda kusoma, mfanye huyo awe rafiki yako, kwa sababu kusoma ni moja katika kanuni muhimu ya mafanikio. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka mafanikio, unahitaji kujikuza wewe mwenyewe kuwa mtu sahihi ambaye unataka mafanikio, na kukua unahitaji kujifunza, unahitaji kusoma, unahitaji kujiendeleza, right? So unahitaji kujiboresha. So kwenye cycle yako ya watu ambao unakuwa nao, marafiki, ndugu, aina hii ambayo nimeitaja right now, aina ya tatu, kuwa na watu ambao wanapenda kujifunza ni chachu sana katika mafanikio ambayo unahitaji. Aina ya nne ni watu wenye mawazo chanya siku zote. Hawa tunaita optimistic people. Optimistic people ni watu ambao huwa wanafikiria upande wa mwanga siku zote. Sasa kufikiria kwenye chanya, kuwa na mawazo chanya hakutakuhakikishia kuwa utakuwa na mafanikio, lakini utapofikiria chanya itakusaidia kufanya maisha yako kuwa vizuri. Hauwezi kuishi maisha mazuri kama unafikiria hasi muda wote. Watu ambao wanafikiria chanya ni watu ambao wanaamini kwenye kuwezekana. Jack Ma alishawahi kuzungumza hili moja katika interview zake, alishawahi kusema kuwa alishawahi kuzungumza hili na alisema kama unataka kuwa mfanyabiashara unatakiwa kuwa unaona mwanga kwenye kila kiza, right? Biashara ina changamoto nyingi sana. Muda mwingine inaweza bidhaa yako isifanye vizuri sokoni, muda mwingine unaweza usiuze kabisa katika biashara yako. So wewe kama mfanyabiashara kuna mengi ambayo utapitia katika bidhaa yako, kutofanya vizuri sokoni, kutouza kabisa bidhaa yako au huduma yako. Ila kwa yote hayo, you have to be optimistic. You have to be optimistic. Fikiria chanya kwenye kila tatizo au gumu katika biashara yako. Na hii ndio maana unatakiwa kuwa na marafiki au watu wenye fikra chanya zaidi kuliko hasi. Watu au marafiki wenye fikra chanya Huwa linapowapata tatizo ufocus kwenye kufikiria kuhusu suluhisho, wakati wenye fikra hasi ufocus na kufikiria kuhusu tatizo, hawachukui hatua, right? So kwenye cycle yako hakikisha una aina hii ya watu, aina hii ya mtu ambaye labda ni watu au mtu namba 4, mtu ambaye anakuwa optimistic, right? Ukiwa na rafiki wa staili hii always utaona kila ambacho unachokifanya kinaweza kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ndani yake kuna changamoto, right? Kuna vikwazo, kuna kufeli, na always wanasema failure is the mother of success, kwamba kufeli ni mama mafanikio, right? So sio kwamba hautakumbana nayo haya, utakumbana nayo. Then unaweza kufanyaje, kusimama vipi, kuendelea kupambana pale unapokutana na changamoto, I mean kufeli and all that kind of stuff. That's why unatakiwa kuwa na cycle, unatakiwa kuwa na aina ya mtu ambaye always yuko pale optimistic, ambaye atakuwa kuinfluence wewe kuweza kufikiria chanya kwenye kila baya na kwenye kila gumu, right? Aina ya tano ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, eh? Work hard in people. Ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, always that they are working hard so much, right? Pindi unapozungumzia kuhusu sifa ya watu wenye mafanikio au sifa ya watu waliofanikiwa, huwezi kuacha wale ambao wanafanya kazi kwa bidii. Watu wa aina hii unatakiwa kuwa nao karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakufanya pia na wewe ufanye kazi kwa bidii, na hii ni moja katika basic keys ya kufanikisha chochote unachokitaka katika maisha. Hakuna njia nyingine, ni kufanya kazi kwa bidii, right? Ndiyo unaweza ku work smart pia, hasa kwa sasa kuna ushindani mkubwa kwenye kila kitu. Unahitaji kukuza sifa ya kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi smart. Hii ndio maana kuwa karibu na watu ambao wanafanya kazi kwa bidii watakuinfluence hiyo hali kwako pia, right? Unaweza kuwa na plan tayari, unaweza kuwa na strategy tayari, unaweza kuwa na lengo tayari ambalo utakulifanyia kazi, lakini without hard working means nothing. Yes, unatakiwa kuwa na mawazo chanya, unatakiwa kuwa na ile consistency. Hard working pia ndani lazima ihusike. Kama unataka mafanikio, lazima you need to work hard. You need to work hard, lazima ufanye kazi kwa bidii. So ukiwa na watu wengi au ukiwa na katika cycle yako, ukiwa na watu wa style hii, always they work hard, they work smart, right? Wataku influence hiyo kwako pia, na utaweza kuchukua hatua katika lengo lako kila siku, right? Aina ya sita ni watu ambao wana tabia au sifa za mafanikio, right? Unahitaji kuwa na wale watu ambao aina sita watu ambao watakufanya uweze kufanikisha na uweze kufikia mafanikio katika kile ambacho unafanya, ni watu ambao wanakuwa na tabia za mafanikio. Tabia za mafanikio zipo nyingi sana. Nahitaji kuelezea zaidi kuhusu hili. Ha? Unajua kuwa unakuwa kile, I mean, unakuwa kama hao ambao unatumia sana muda nao. Hivyo kama unataka kufanikiwa, unatakiwa kuwa na marafiki ambao wanakuwa na hizi tabia au sifa za mafanikio. As I said, zipo nyingi sana, right? Kuna kufikiria chanya na kuacha kufikiria hasi, right? Kuna wale ambao wanafanya kazi sana kwa bidii, kuna wale ambao mara nyingi wapo consistent, wanachukua hatua consistently katika kile ambacho wanataka kukifanya. Kuna wale ambao wana faith, visions na ndoto kubwa. So kuna sifa nyingi za mafanikio. Kuna wale ambao wanafanya mazoezi kila siku. Hii ni moja katika sifa mtu ambaye pia mwenye mafanikio. So utapojikuta na cycle watu ambao wanakuwa na hizi characters, zipo nyingi as I said, lakini unapokutana na watu, unapokuwa na cycle watu ambao wana hizi characters, right? Always wanakuwa na hizi characters, watu ambao wamefanikiwa kusoma sana vitabu, kujifunza vitu mbalimbali, kuongeza maarifa kwa ajili ya kujiboresha. Unapokuwa na watu, unapokuwa na cycle ya watu wenye tabia hizi, wenye characters hizi, then hao ni watu ambao wanatakiwa kustick nao, kwa sababu wataku influence hizo tabia za mafanikio, na always utaweza fanikisha kile ambacho unakuwa unachokihitaji. Aina ya saba ni watu ambao wanapenda kuuliza maswali, right? Kuna watu ambao wanapenda sana kuuliza maswali kwa lengo la kujifunza. That's why napenda hii quote kutoka kwa Steve Jobs, inasema stay hungry, stay foolish, right? Ile spirit ya kutaka kujifunza, right? Unapojihusisha na watu ambao unapokuwa na cycle ya watu ambao always they are curious kujifunza vitu vipya, wale ambao siku zote wanakuwa wanauliza maswali because they want to learn something more, right? Hii inakuza ufahamu wako kupitia jinsi mtu anavyokuwa na hamu ya kuuliza maswali most of the time, kama ni darasani, kama ni sehemu yote, kama ni kwenye seminars, mara nyingi anauliza vitu ambavyo anataka kujifunza zaidi, right? Hii ni njia ambayo inaongeza pia upana wako wa ujuzi au wa elimu au wa kile ambacho unachokifanya katika akili yako, na unakuwa tayari unataka kufahamu kitu fulani. Sio kama wale ambao siku zote wanajifanya kuwa tayari wanajua kila kitu, ambao hawataki kujifunza kitu kipya, right? Wewe fikiria tu kuhusu hilo, right? Kama ni mtu ambaye, kama una cycle watu ambao always they want to learn something new, right? Sio kwa kujifunza tu, hata kwa kuuliza maswali kutoka kwa watu. Mnaenda kwenye seminars, lakini wao wanakuwa kwanza kuuliza maswali, wanataka kujua zaidi kile ambacho labda walikuwa wameattend kwenye ile seminar, wanataka kujua zaidi kuhusu ujuzi fulani, wanataka kujua zaidi kuhusu kitu fulani. Those people ni watu ambao wanatakiwa kuwa nao sana karibu, ni watu ambao wanaweza kukufanya pia ukafikia mafanikio, kwa sababu unaweza kujifunza kupitia kwao, Au hiyo tabia yao inaweza ika kuinfluence wewe hata next time unapokuwa uko peke yako katika sehemu ambayo labda ni kwenye seminars, kwenye sehemu ambayo labda unatakiwa kujifunza kitu, always unakuwa kwanza kuuliza maswali ili uweze kujua zaidi. Kujua sio kwamba unakuwa kuuliza maswali sio kwamba unakuwa labda ni kimbelembele, la hasha, lakini unataka kujua, you need to know more, you need to learn more. That's why unakuwepo pale siku zote kwa ajili ya kuuliza maswali. So kwenye cycle yako unapokuwa na watu wa staili hii, right, unaweza kufikia mafanikio kwa sababu utakuwa unajifunza mengi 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 sana ambaye anaweza katatua maswali ambayo ulikuwa unajiuliza, ambayo pia inaweza kuwa ni suluhisho katika kile ambacho unachokifanya na kufikia mafanikio ambayo ulikuwa unayataka siku zote. Ni muhimu kuwa na watu au marafiki sahihi ili uweze kuwa na ushawishi chanya na kuweza kufikia mafanikio. Na ndio maana Jim Rohn alishawahi kusema hili kuwa you are average of the 5 people you spend the most time with, right? Wewe ni wastani wa watu watano ambao unatumia sana muda nao. Na alikuwa sahihi kabisa, right? Ndio maana kuna ule msemo mwingine ambao nilisema kabla, if you hang out with 9 broke people you're gonna be number 10. Kama ukijihusisha au kama ukiwa na watu 9 waliochoka, then wewe utakuwa ni wa 10. So ina maana kuna cycle yako, kuna watu ambao wanakuinfluence wewe kufikiria na kuwa hivyo ambavyo ulivyo right now. Wewe unajua jinsi gani ulivyo right now, kama always uko negative, kama uko positive, wewe unajua. So kuna watu ambao wanakuinfluence wewe kuwa hivyo, na wewe mwenyewe jichunguze, utakuja kugundua hii, you are average of 5 people you spend the most time with, right? Kwa cycle yako ya watu au marafiki upo nao, aina 7 hii ya watu ambao unazungumza, taratibu utaona kama utakuwa na aina 7 watu ambao nimezungumza hapa, taratibu utaanza kuona mabadiliko makubwa katika mafanikio yako, katika maisha yako, katika kile ambacho unachokifanya au katika kile ambacho unataka katika maisha, right? So kama umeenjoy somo hili, then uko tayari kufanyia kazi, then like hii video, give me a thumbs up, lakini pia usisahau kucomment na kushare kwa watu wengi, kwa sababu sharing is caring, right? So fanya hivyo, share kwa watu wengi zaidi ili uweze kujifunza vitu vipya zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu na kuclick a bell notification, kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel yangu ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you in the next video.